Njoo, njoo mwanangu hapa. Mara moja. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Njoo, njoo, vua viatu vyako, panda hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lala hapo. Lala tu. Haleluya.
Amina.
Unajua Yesu alisema kwa mifano. Huyu amekufa kwa mambo ya dhambi. Bwana apewe sifa.
Amina.
Njoo Sebastian. Njoo, simama njoo. Huyu amekufa kwa mambo ya nini?
Ya dhambi.
Ya dhambi. Sasa wewe brother, kwa sababu pita hapo, pita, pita. Pita tunaenda kule. Kuna mvutano baina ya mwanamke na mwanaume hapa? Eh?
Hapana.
Kuna mvutano?
Hapana.
Huyu anaweza akamwangusha huyu.
Hapana.
Aliyekufa anaangalia amesinzia. Ndio maana safi mwanangu amesinzia kabisa. Maana huyu kama amekufa kwa habari ya dhambi, hakuna anachokiona kwenye ulimwengu.
Amen.
Hakuna anachokiona cha thamani. Amefumba macho kwa habari ya magari, ya majumba, ya fedha, ya vitu vingine, amefumba macho. Maana kama Mungu atambariki, ambariki akiwa amesinzia kwenye ulimwengu huu, sio anaona.
Amen.
Kwa sababu akiona hawezi kusubiri baraka za Bwana, atatumia nguvu na mabavu yake. Kwa hata huyu jamaa anapita hapo na upara wake na ndevu zake amechonga vizuri.
Amen.
Huyu binti amekufa.
Amen.
Amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa dhambi haina uhalali kwa sababu ni kati ya aliyekufa na aliye hai.
Ndio.
Kwa shetani hawezi kumtega mtu na kumfuata mtu aliyekufa. Kwa sababu anajua huyo anioni, hana mawasiliano, hana hisia. Hawezi kutegeka. Ni heri yupi sasa? Aliye hai, aliyekufa? Hebu naomba mnijibu kanisa. Kati ya huyu aliyekufa na aliye hai, kati ya aliyekufa na anayeishi, ni yupi ataingia mbinguni?
Kufa. Aliyekufa.
Kati ya aliyekufa na anayeishi, ni yupi ataishi miaka mingi?
Aliyekufa.
Kumbe tukifa tutaishi, tukiishi tutakufa.
Amen. Amina.
Kwa sababu hata kama huyu angekuwa ni mke wa mtu amekufa, huyu apite na magari, apite na fedha, apite na nini, huyu haoni. Haoni huyu amekufa. Lakini wale walio hai macho yatakuwa, usipoangukia mashariki utaangukia magharibi, usipoangukia magharibi kaskazini, lazima uanguke macho yako. Usipokufa hata mchungaji wako unaweza ukamtamani. Sasa mimi nimekufa, kwa unaponitamani mimi nimekufa. Dalili ya kwamba nimekufa, hata ungekuja umevaa kimini, mimi naona kama ni dada amevaa vibaya.
Amina.
Nasema Mungu mpe dada magauni marefu.
Amen.
Nimekufa. Kilichoniua ni nini? Ni kufufuka kwa Kristo. Kristo amekuwa ndani yangu na
Amen.